Yes, kutoka Khartoum hapa Sudani, na huu ni uwanja wa Al Hilal. Kinachoendelea hivi sasa ikiwa ni mara baada ya timu ya Young Africans kuwasili ndani ya uwanja huu, na muda mchache kutoka hivi sasa tunaenda kushuhudia mtanange huu kabambe ambao umebeba dhamana kubwa ya wananchi, kwa maana ya mashabiki wa Young Africans, wanachama wa Tanzania kwa ujumla na wote wapenzi wa soka, ikiwa Young Africans leo hii wanaenda kuandika historia mpya mara baada ya muda mrefu kupita pasina kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kutokea hapa Ayoma TV tuko kukupatia kile kinachojiri kutoka hapa, na nikujuze tu kwamba Ayoma TV ndio kituo pekee ambacho kinakuletea matangazo moja kwa moja kutoka hapa ndani ya uwanja wa Al Hilal kunako mchezo wa wenyeji Al Hilal Sports Club wakiikaribisha Young Africans. Dua na sala nyingi za Watanzania ni kwa wawakilishi wa Tanzania. Dua na sala nyingi za mashabiki wa Young Africans ni kwa wawakilishi wao na timu yao pendwa ya Young Africans, mabingwa mara 28, mabingwa wa kihistoria, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Karibu sana ndani ya uwanja wa Al Hilal. Hiki ndicho kinachoendelea hivi sasa.